Na wasalimu kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareth, wapenzi watazamaji wa Light of Heaven TV. Kwa majina naitwa Natasha Mkama, ni mtangazaji wa kipindi hiki cha Amenitendea. Amenitendea ni kipindi cha shuhuda mbalimbali ambazo watu wanakuwa wanazitoa namna gani Bwana Yesu amewatendea. Na siku ya leo siko peke yangu, niko na kaka wa mtumishi mkubwa Afrika, kaka wa Prophet David. Yeye tuko naye hapa, yeye ataenda kutueleza ametendewa nini na Mungu na atatuambia ilikuwaje, anamjua vipi Prophet David, ilikuwaje wakajikuta kuwa watumishi wa Mungu. Maana mara nyingi sana nawaona kokote wanakoenda wao wako wawili. Kwa hiyo kaka wa Prophet David yeye ataenda kutueleza nini Mungu ameitendea familia yake. Labda uwaambie watazamaji wa Light of Heaven TV unaitwa nani?
So nashukuru kwa majina anaitwa Chris Jeremiah. Ndio, na furaha tena kuwa tena mbele zenu kwa kwenye TV kubwa kama na hii. So nashukuru sana. Asante.
Asante. Mimi nimebarikiwa kuongea na wewe kaka wa mtumishi mkubwa kama Prophet David.
Ndio. Ndio, so ni kweli Nabii David ni babangu wa kiroho, tena pia ni my brother. So tulikomaa katika familia moja, tumetoka mbali.
Hapo tumepita mambo mengi.
Ndio.
Labda unaweza kutuambia kwamba unaweza kumwelezea vipi Prophet David ni nani? Alianzaje anzaje mpaka akajikuta kuwa mtumishi wa Mungu?
So hapo ushuhuda upo, utapata ushuhuda wetu sisi. So nikisema nielezee hapa ni mambo marefu sana, ila naongea tu kwa shortcut kidogo tu. So mimi na yeye tumepita mambo mengi sana, tulikuwa wasanii wa profane kidunia.
Oh.
Ndio. So yeah.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Light of Heaven TV, tunapata kujua kwamba kumbe Prophet David alikuwa mwimbaji wa nyimbo za kidunia au almaarufu kama Bongo Flava, na leo ameweza kuwa mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Watu wanapata ukombozi, watu wanafunguliwa kupitia yeye, na ni mtumishi kijana mdogo kabisa, lakini anamtumikia Mungu kwa uaminifu kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Light of Heaven TV, usikose kusubscribe TV yetu kila siku.
Subscribe.